Serikali ya Urusi imeonya dhidi ya kueneza nadharia kuhusu chanzo cha ajali ya ndege ya abiria iliyokuwa ikielekea Urusi siku ya Krismas ambayo iliua watu 38 huko nchini Kazakhstan. Baadhi ya wataalamu wa anga walisema kuwa ndege ya Azerbaijan huenda ilipigwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya juu ya jimbo la Chechnya huko nchini Urusi. Na vyombo vya habari vya serikali ya Azerbaijan vilinukuu maofisa wakisema kombora la Urusi lilihusika. Kabla ya kuanguka karibu na mji wa Antaku nchini Kazakhstan, ndege hiyo ilielekezwa kando ya bahari ya Caspian, umbali wa kilomita 450 kutoka eneo lake la awali la Jamhuri ya Chechnya. Hata hivyo, msemaji wa serikali ya Urusi Dmitry Peskov alipoulizwa na BBC alisema, namnukuu, "Itakuwa makosa kutoa nadharia zozote kabla ya hitimisho la uchunguzi. Sisi bila shaka hatujafanya hivyo na hakuna mtu anayepaswa kufanya hivyo. Tunapaswa kusubiri hadi uchunguzi utakapokamilika." Mwisho kumnukuu. Watu 29 kati ya abiria 67 waliokuwemo kwenye ndege hiyo walinusurika. Azerbaijan iliadhimisha siku ya maombolezo kitaifa mnamo Alhamis kwa wahasiriwa wa ajali hiyo.